Imekuwa kubwa kwa sababu ya watu wanaofanya nini? Wanaowachukia. Akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu, akakaa siku ya nne. Unatembea nao begi lako, haleluya. Unatembea nao siku ya tano, unatembea nao siku ya sita, siku ya saba nyanya unajua zina kawaida ya kuoza. Sasa wale waliobeba vinyanya vidogo kwa ajili ya kuwachukia watu kidogo, kwa mfano mimi namchukia mtu kidogo, nabeba tu nyanya moja. Wale wenye hasira wale, haleluya. Yaani nitamuonyesha mwalimu wa geography kwamba simbebi mabegi mawili, najaza nyanya. Sasa zile nyanya zilipoanza kuoza siku ya saba zikaanza kunuka. Haleluya. Matokeo yake sasa wewe na mafurushi yako sasa ukipita kama gari la kuzoa taka linakatisha. Na mwalimu anasema yani unakaa nao mwezi mzima, yakaanza kuwanukia wao wenyewe. Haleluya. Mtu ana nyanya hizi nizitupie wapi? Sasa imekuwa kero, nilimbebea mtu fulani, lakini niambia tena mimi. Ndivyo inavyokuwa kwa watu sisi ambao tunapakia mambo ndani ya mioyo yetu, yanatunukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule unamchukia anakula ugali, unashiba. Wewe na mabegi ya nyanya unaenda nao sokoni, mwenzangu toka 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 toka, kwa sababu yale yanatoa harufu, kwa sababu umepakia vitu, umebeba mambo ambayo unaona kabisa haya yananuka kwa watu wengine. Ndio maana nikasema ya kwamba ukimsamehe mtu umejiponya mwenyewe. Tena unaenda kwa mwingine unamshusha, anasema mimi mchungaji simsamehi hata mbingu ishuke, simsamehi. Unafikiri unamkomesha yeye? Yesu anasema hivi, tukitaka kusamehewa basi sisi tuwasamehe kwanza watu dhambi zao na makosa yao, ndipo Baba wa mbinguni atakapofanya nini? Atakapotusamehe. Tuache kushika mabango, tuache kushika mambo yatakataka miaka na miaka, unakumbuka la chumvi kuzidi kwenye bakuli. Haleluya. Likitokea tatizo tu, mwaka jana unakumbuka ulifanya hivi, hili la 16 na hesabu tu kwenye diary, nimeweka kwenye maandishi hili la 32. Hayo unayoyaweka, hayo unayoyahifadhi yatakufanya ukimsogelea Mungu utakwenda na harufu mbele za Bwana na Mungu atakukataa. Haleluya. Huwezi kwenda na harufu mbele za Bwana. Nenda ukiwa smart.